Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa miaka 40 mfululizo na ni mchambuzi wa masuala ya kijamii, ya kisiasa na ya kiuchumi, masuala ya kitaifa na masuala ya kimataifa. Na kwa hiyo mara nyingi linapokuwa liko jambo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au hata kama ni la kimataifa ambalo linakuwa na umuhimu wa kulizungumzia au kulifafanua kwa maana ya faida ya sote wa Tanzania, basi mara nyingi nimekuwa nikifanya hivyo, tofauti na pale ambapo baadhi ya commentators kwenye mitandao ya kijamii au wale wanao comment wamekuwa wengine wakiandika kwamba huyu ni shabiki tu wa serikali ya awamu ya sita. Nimekuwa nikiona wengine wakicomment hivyo, kwa hiyo wakawa wananiweka hivyo kwamba Dr. Mchunguzi yeye ni shabiki tu wa awamu ya sita, na kwa hiyo anaongelea mambo ya awamu ya sita, jambo ambalo si la kweli, na hilo nitalieleza sasa hivi mapema ili tuweze kuelewana kadiri tunavyokwenda nitakapoeleza kwa nini tumekutanika hapa. Ni kwamba binafsi mimi kama mchambuzi wa masuala yanayotuhusu kama taifa, ni kwamba jambo lolote naloliona jema au zuri ndani ya jamhuri au nje ya jamhuri nitalizungumza. Si lazima kwamba ni la awamu ya sita. Awamu ya sita nimekuwa nikiongelea kwa muda mrefu, kwa sababu awamu ya sita imefanya mambo mengi, na kwa msingi huo ndio maana mara nyingi nimekuwa nikizungumza na waandishi wa habari naongea habari za awamu ya sita. Lakini nitakupeni mifano michache kwamba katika mahojiano yangu mengi na waandishi wa habari michache tu nimeongea habari gani. Kwa mfano, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu, kama nitakosea tarehe mtanisamee, Baba Askofu Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Diocese ya Karagwe akiwa Iringa alisema angependa aone siasa za Tanzania pale ambapo mtu wa upinzani atakuwa na mtoto anakomunika au ana kipaimara, RPC aende kwenye sherehe ile na akirudi asiulizwe kwa nini ulienda kwenye sherehe ya mpinzani. Huyo ni Baba Askofu Bagonza. Niliongea na press kumpongeza. Huyo hakuwa awamu ya sita. Wakati nampa maagizo au maelekezo Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi alipoteuliwa, nilimpa maagizo 7, na katika mojawapo ya maagizo yale nilimwambia akutane na mheshimiwa mbunge wa Chadema anayeitwa Nusrat Hanje, ambaye ana mawazo mapana na makubwa kwenye masuala ya innovation na creativity. Huyo si awamu ya sita. Masudi Kipanya ambaye hatujawahi kukutana, alipozungumza, nadhani mtakumbuka waandishi wa habari, kwamba tunahitaji viongozi warefu wenye maono na kadhalika, akaongelea twiga alivyo mrefu na kadhalika, nadhani mnakumbuka. Nilitafuta namba na kumpigia simu Masudi Kipanya kumpongeza na kumshukuru kwa maneno yale, kwamba ameongea jambo ambalo ni zuri na wote tunaliunga mkono, ni jambo safi. Huyo hakuwa awamu ya ngapi? Ya sita. Na hata mwaka ya zamani ya 2019 na kwingineko, pale ambapo lilitokea jambo ambalo nililiona linatuhusu kama Watanzania, basi nililizungumza. Hata Godbless Lema wa Chadema, namtaja kwa jina, alipotamka kwamba hatakubali pale ambapo mtu yeyote atamuonea Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, eti kwa sababu ni mwanamke. Godbless Lema alisema huyo mtu atakula naye sahani moja, hatakubali. Niliongea na press, kama mnakumbuka klipu zipo, nikampongeza Godbless Lema wa Chadema kwa kauli hiyo. Na kwa hiyo huyo si awamu ya sita. Nimeyaeleza haya ili pale watu wanaposema hapana, huyu anajinasibisha na awamu ya sita, waelewe kwamba hapana, mimi ni Mtanzania, nimeshaeleza ni mwanachama wa CCM, lakini ni katika watu ambao tumekuwa Tunapoona mambo hayaendi. Lakini labda nieleze pia for the matter of interest kwamba katika mambo mengi niliyosoma mimi, mojawapo nililolisoma linaitwa Conflict Resolution Skills, utatuzi wa migogoro. Lakini nina shahada pia ya uzamili kutoka Coventry University ya ujenzi wa amani, peace building, na ni katika mambo mengi mengine ambayo sihitaji kuyataja hapa niliyosomea. Na kwa maana hiyo, inapotokea masuala ambayo unaona yanahatarisha amani, kwa mimi kama mdau wa peace building, wa conflict resolution, wa mediation, wa arbitration, ambayo ndio mambo mengi ambayo nimesomea, basi mara nyingi nitajitokeza mara moja kuweka mambo vizuri ili watu tuelewane. Lengo ni kuwa ni kujenga nchi moja ambayo ni taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimeanza na preamble hiyo ili watu waelewe kwamba Dr. Mchunguzi sio tu kwamba anajinasibisha na awamu ya sita, hapana. Niliyowataja wote ni mifano dhahiri na iko mingine mingi ambapo nimekuwa nikiwashukuru watu wengi pale wanapofanya vizuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tutachukua muda mfupi tu, wala sio mwingi, kuongea jambo moja. Na maana kubwa ya sisi kuweko hapa ni kuomba waandishi wa habari mfikishe ujumbe kwa Watanzania kwamba hawana haja na wasikubali kupotoshwa. Naomba nirudie. Watanzania wasikubali kupotoshwa. Kupotoshwa kuhusu nini? Kupotoshwa kuhusu mafanikio ya serikali ya awamu ya sita anayoiongoza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wasikubali kupotoshwa. Na nimeona niongelee haya na watu wengine pia wataongea, kwa sababu kuna namna fulani inayojitokeza ndani ya nchi yetu ya baadhi ya Watanzania wenzetu kutaka eti kufanya kana kwamba kile kizuri kinachofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tusikione kama ni cha maana, tusikishukuru wala tusikipongeze. Na hilo limejitokeza majuzi, wote mnafahamu kwamba alowahi kuwa kiongozi mkubwa ndani ya taifa letu, ndani ya chama changu, ndani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, alitoa kauli ambazo zimeleta sintofahamu kubwa ndani ya jamii, na ni muhimu pia kwangu mimi kupitia baadhi ya analysis zangu mwenyewe ninavyoona, na wengine wamekwisha andika, wamekwisha ongea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp group, kwenye Instagram, lakini hakuna dhambi na si kosa kukumbushana tena haya mambo, kwa sababu lengo tunajenga taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakwenda haraka. Huyu mheshimiwa anayesema tusimpongeze Samia Suluhu Hassan akiwa kiongozi aliyekuwa na nafasi ya kushawishi, yako nitakayoyaeleza haraka haraka yaliyofanyika ambayo hakushawishi wala hakushauri na yakaenda vile, lakini akawa akituomba tupongeze na tupige makofi. Hakukuwa na ajira mpya akiwa yeye katika madaraka. Alishauri lini? Alifanya nini? Hakuna. Sasa ajira ni za kumwaga. Watumishi wa umma wa kupanda madaraja hawakulipwa malimbikizo wala nyongeza za mishahara wala madeni yao wala stahiki kwa miaka yote alipokuwa kiongozi. Leo wamelipwa malimbikizo na nyongeza za mishahara na madeni na stahiki zao, anasema tusipongeze. Lilitokea tetemeko la ardhi kule Bukoba, Kagera, si ndio? Na shukuru serikali ilijenga baadhi ya miundombinu kule ya mashule. Ilipokuja kwa watu ambao nyumba zao ziliharibiwa na tetemeko, kauli iliyotoka, wala simungunyi maneno, ni kwamba serikali haikuleta tetemeko, kila mtu na lwake. Nilifikiri kiongozi huyu alikuwa na uwezo wa kushawishi na kushauri kwamba jamani, hawa waliobomokewa hata na nyumba zao hizi hatuwezi kutoa hata mifuko kadhaa ya simenti wakajengewa nyumba zao. He kept quiet. Vyeti feki, sivipendi sana hilo neno, waandishi wa habari, vyeti feki, kwa sababu wengine wanaoitwa vyeti feki wametufundisha sisi mpaka tunafikia level za juu sana za elimu wakiitwa vyeti feki, lakini sasa ni vyeti feki ndio neno lililoko, mimi sina neno lingine. Hawa watu waliondoka hivyo hivyo. Huyu bwana, huyu mheshimiwa alikuwa na uwezo wa kuishauri serikali kwamba hawa si walipo hata zile hela walizochangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hakufanya vile, zimekuja kulipwa na Samia juzi hapa. Tunaambiwa hilo tusilipongeze. Twende kwenye mazao. Kahawa, wakati akiwa kiongozi na akitoka kwenye kahawa inakolimwa, Ilikuwa nafikiri kama sio mochwari au ICU. Sana sana ilikuwa ICU. Tumbaku ICU, pamba ICU, korosho iligusa mochwari ikatoka huko, nadhani ilifufukia mochwari ikarudi ICU. Korosho kabisa. Alifanya nini kuhusu hayo yote? Leo kahawa inapaa, pamba inapaa, tumbako inapaa, korosho inapaa, pembejeo watu wanapewa ruzuku za pembejeo, viuatilifu. Tunaambiwa hapana, msipongeze haya mazao ambayo yeye wakati akiwa kiongozi yalikuwa intensive care unit. Twende kwenye akaunti za wafanyabiashara. Nilikwisha ongea Aprili. Si zilifungwa zote? Kikosi kazi kile alikuweko pale, alishauri nini yeye kama kiongozi mkuu kwamba akaunti zile zisifungwa? Samia alipoingia wiki ya kwanza, mnakumbuka, alizungumza, nilizungumza mimi, alizungumza Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wetu wa rais, alizungumza Mwigulu Lameck Nchemba. Wiki ile ya kwanza ile Samia ameingia madarakani, tuliongea watu wanne na akaunti zile zikafunguliwa. Leo wafanyabiashara hawana shida na TRA na mapato mmeyaona wenyewe. Tunaambiwa tusipongeze. Lakini tulishuhudia wakati wa awamu ya tano aliyokuwa kiongozi huyu bwana, watu nitumie neno wakionewa tu. Mmoja nimekuwa nikimtaja anaitwa Laurian Rugambwa Bwana Kunu. Huyu alikuwa mkurugenzi wa MSD, Bohari Kuu ya Madawa ya Tanzania, na mwenzake Byekwaso aliyekuwa logistics. Hao watu walitafutiwa kesi ya uhujumu uchumi ikashindikana, wakatafutia kesi ya money laundering ikashindikana, wakapewa kesi ya matumizi mabaya ya madaraka, wakakaa ndani 9 months, almost a year. Samia alipoingia madarakani, wa kwanza kumtoa kama mtakumbuka ni Laurian Rugambwa Bwana Kunu na Byekwaso. Sasa alijua wameonewa. Huyu bwana alikuwa na uwezo wa kushauri kwamba hawa wamefanya kosa gani? Lakini waliwekwa ndani. Waliwekwa ndani. Na kulikuwa kuna kesi zile ambazo nilizitaja kwenye clip yangu Aprili, wakati wa ile clip mliiona wanatofautiana wa kutofautiana. Nilieleza zile kesi 177 alizozitaja Samia mwenyewe, alizifuta immediately baada ya kuingia, walizokuwa wamebambikwa watu. Yeye kama kiongozi mkuu wa chama ndani ya serikali ile alishauri nini kwamba hawa watu wasifanyiwe hivi? Hata pale wengine walipotenguliwa nafasi zao za kazi, watu ambao tulikuwa tunawategemea, watu capable, niliwahi kuwaeleza vijana ambao walikuwa wanatusaidia wakati ule, kama huyu ambaye yuko TRA, huyu bwana Alfayo Kidata namtaja kila siku, excellent, excellent. Alibebwa, alitupwa hata balozi Canada, akarudishwa hapa, akafutwa ubalozi, akanyang'anywa hadhi ya ubalozi, baadaye akapelekwa Mtwara, akapewa sijui kazi nini Samia amemrudisha TRA na inafanya vizuri. Mnaona trillions sasa zinaingia. Alifanya nini katika kushauri haya mambo yasifanyike? Wale wafanyabiashara walipokuwa wakitoroka nje ya nchi, alishauri nini? Kwamba wafanyabiashara leo, wafanyabiashara wametulia, wanafanya kazi zao vizuri, tunataka tupongeze. Anatuambia tusifanye nini? Tusipongeze. Haya, tulikuwa kuna kitu kinaitwa second selection. Watanzania wanakielewa second selection. Yaani ukichaguliwa wewe kwenda form 1, madarasa yanakuwa yanatosha, tunapambana na matofali na kupiga bati, kwingine hakuna ceiling board. Nimekuwa vocal kuhusu utalii kwa sababu nimepata bahati ya kutalii nchi 40 duniani. 40, na kwa hiyo ni mzoefu wa utalii, na kwa hiyo ninaona kabisa ukiniuliza, na wamekuwa wakiniuliza watu, unaonaje Dennis? Naambia no, I think it's going very well. Pindi Chana anajitahidi, Mheshimiwa Waziri nampenda sana wa utalii, maliasili na utalii, Balozi Pindi Chana anafanya vizuri. Royal Tour imetusaidia na utalii utatuingizia trillions of money. Tunampongeza Samia kwa Royal Tour, tunapongeza watalii wanakuja tupate pesa, watoto wetu wapate mkate wa kula kila siku. Tunaambiwa tusipongeze wala tusimshukuru Samia. Are we serious? Samia ana mwaka mmoja na miezi kadhaa tu toka ameingia madarakani. Lakini Mheshimiwa Rais physically amekuweko Rwanda, Kenya, baadhi ya nchi nitataja, Msumbiji, Uganda, Dubai, Oman, Misri, Marekani, China. Kote kule anakwenda kutafuta wawekezaji waje wawekeze hapa ili wananchi wa Tanzania tutoboe. Amekwenda na sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri. Mmeona juzi hapa, utoke sijui kuchea kikao cha kamati kuu ya halmashauri uende uzime Mwenge Kagera, urudi asubuhi uende China, utoke China uende Misri, utoke Misri urudi asubuhi, sijui ukamwapishe nani. This job is not an easy one. Sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri, lakini mama anakwenda na tunarudia, kama mimi nasema anaupiga mwingi.
Na nampongeza, lakini naambiwa hilo neno nisilitamke kabisa. Hilo neno ndilo huyu mheshimiwa hataki hata kulisikia, wakati aliliasisi yeye akiwa ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwamba awamu ya tano inaupiga mwingi. Yeye ndiye muhasisi wa kupiga mwingi, na yeye aliposimama bungeni kwa mara ya kwanza au ya pili kuongelea kilimo, aliyempongeza kwa nguvu zote ni Samia Suluhu Hassan. Huyu mheshimiwa huyu alimpongeza sana kwa pongezi nyingi, kumbe ilikuwa ni unafiki. That was unafiki. Nitaongea baadaye. Sasa hivi waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania wanaolima parachichi, wanaolima vanila, Samia amekwisha toka China, limeni. Soko lipo. Soko lipo. Amekwenda na soko limepatikana. Tunaambiwa sisi kama mimi mkulima wa vanila na parachichi nisimpongeze Samia ambaye ametafuta soko huko Uchina. Sitakiwi kumpongeza. Natakiwa kumlaumu, wewe Samia, kwa nini umeenda China kutafuta hilo soko? Lo, nitakuwa kichaa. Amekwenda kunitafutia soko na keep quiet, don't talk about it Dennis. Kwamba amekutafutia soko la vanila na parachichi China. Kweli? Are we serious? Ada za mitihani zipo, tumeziondoa, si ndio? Na karo kidato cha 5 na cha 6 kwenye government schools zipo? Hakuna. Budget ya mikopo ya elimu ya juu imeongezeka. Hamtakiwi kupongeza Watanzania. Msimpongeze wala kumshukuru Samia, wala msema anaupiga mwingi. Hata budget ikiongezeka mara 20 mkae kimya. Are we serious? Mimi ni declare interest. Natoka Kagera. Tumepata tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam Kagera. My friends, mimi nilifurahi sana. Samia ametuletea tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam Kagera. Ninachoambiwa na mheshimiwa huyu, sitakiwi kumshukuru Samia wala kumpongeza. I have to just keep quiet. Am I serious? Sijui kama tunaelewana waheshimiwa. Kwa hiyo ndizo habari hizi ambazo zinakuwa zipo. Twende kwenye nini Ukraine na wapi na Ukraine na wapi na Urusi. Ukraine na Urusi walipopigana vita, Putin yule naye akaleta vita yake na Ukraine, mafuta yakapanda bei. Lakini serikali ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ikasubsidize mafuta, bei zikashuka, angalau tukapata ule unafuu. Tunachoambiwa hapana kumpongeza wala kumshukuru Samia kwa kufanya hilo. Kweli baada ya ajali ya ndege ya Precision, na Mwenyezi Mungu namuomba azilaze roho za marehemu pahala pema peponi wote waliopoteza maisha katika ajali ya ndege ya Precision Air kule Bukoba. Baada ya ajali ile, kupitia naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano, tayari tunaambiwa uwanja wa ndege wa Bukoba unafanyiwa sasa ukarabati na matengenezo ya kukidhi haja ya sasa ili tusipate problem pale, lakini serikali inajenga uwanja mpya kabisa kule Bukoba wa ndege. Tunachotakiwa mimi na wengine wote ambao ni wadau wakubwa kwenda Bukoba, tusimpongeze Samia, tukae kimya, tusimshukuru, haupigi mwingi. Kwa hiyo hata ule uwanja utakapokuwa uko tayari ukazinduliwa, twende kimya kimya, tusiongee, msiseme ameupiga mwingi kwenye ule uwanja. Mkae kimya tu, msipige, kuna shida hapa. Lakini kwa kumalizia, miradi ya kimkakati iliyoachwa na awamu ya ngapi? Ya tano, si ndio? Miradi ya kimkakati yote ile iliyoachwa na awamu ya tano, Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita wameiendeleza yote, ikiwa ni pamoja na Ikulu ya Chamwino imekwisha, daraja la wapi? Busisi Kigongo limefanyaje? Limekwisha. Daraja la Mtowami, kama unakwenda mnaokwenda njia hii ya kwenda Tanga, lile daraja limekwisha. Mji wa serikali wa Mtumba unaendelea kupaa. Uwanja wa ndege wa Msalato, jiwe la msingi limekwisha wekwa. SGR subirini na mabehewa ameshayakagua Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa Korea, yanakuja hapa, mwe mnaenda Mwanza kwa masaa 5 au 6 au 7. Da Mwanza umeshaingia kule, unakula sato na sangara. Bwawa la Mwalimu Nyerere linaendelea kujengwa, liko asilimia nzuri. Meli ile ya MV Mwanza iliyokuwa awamu ya 5 inakwenda kukamilika na ring roads zote na kadhalika. Sasa haya yote yanafanyika, lakini tunaambiwa Tusifanye nini? Tusishukuru wala tusimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa, namalizia kwa kusema hivi. Kauli aliyoitoa mheshimiwa ni kauli ambayo kama nilivyoanza, Watanzania hawatakiwi kupotoshwa nayo. Watanzania waendelee kuiamini serikali. Mimi sio msemaji wa serikali wala hajanituma Samia, lakini tunapoona mambo mazuri yanakwenda ni kwa faida yetu wote. Na nimeeleza hata watu ambao wamekuwa wakiongea mambo mazuri na wapigia mpaka simu akina Mheshimiwa Masudi Kipanya kuwashukuru kwa kauli nzuri wanazozitoa, akina Mheshimiwa Nusrat Hanje ambao hata sio wa kwangu Chama cha Mapinduzi, lakini nawaambiaga mumefanya vizuri, umeongea vizuri. Kwa msingi huo, ninachotaka kumaliza kwa conclude kwa kusema ni hivi: kwa Mtanzania yeyote, ikiwa ni pamoja na mheshimiwa huyu aliyetoa kauli hizi za kwamba tusiseme mama anaupiga mwingi, tusimpongeze, na wakulima eti wajimobilize, waunganike, wapinge utawala. Wapinge utawala, waupinge kwa vipi? Utawala unaoondolea ada za sekondari, utawala unaowajengea madarasa na nyumba za walimu, utawala unaowamalizia treni waweze kusafiri kwa raha, utawala unaomalizia meli zao na kadhalika, utawala uliowatafutia soko la vanila, la maparachichi, la kunde, utawala ambao sasa tunauza mchele jumuiya ya wapi? Ya Ulaya. Mna habari? Watanzania tunauza mchele jumuiya ya Ulaya kwa mara ya kwanza, na tumejenga magodown ya mazao Rwanda, Sudani ya Kusini, Uganda, kote kule. Na bajeti ya kilimo imetoka bilioni 250 mpaka bilioni 900. Hao walionufaika si wakulima, wanaambiwa jiunganeni mkapingane na watawala. Yaani Samia ndiye mtawala mkuu namba moja na wenzake, wakawapinge kwa lipi? Are they crazy? Hawawezi kufanya hivyo, kwamba tunakupinga we Samia, kwa nini umepandisha bajeti ya kilimo kutoka bilioni 250 kuipeleka 900? We, kwa nini unatafutia soko la vanila China? Nadhani hata wao walikuwa na mshangao, lakini unajua unafiki. Niliwapenda wale watu bwana, walipiga piga makofi. Basi wafanyeje ili siku iende pale wanywe soda waende zake. Sasa namalizia kwa kusema hivi kwamba sifahamu dini ya Mheshimiwa Bashiru Ali Kakurwa. Siwezi kusema kama nafahamu ni wa dini gani, sifahamu. Kwa sababu wako watu wana majina, unaweza kukuta anaitwa fulani, lakini kumbe dini yake ni nyingine. Huyu ambaye nimemzungumzia kwa muda wote, Mheshimiwa Bashiru Ali Kakurwa, ambaye ndiye yote haya niliyoyasema ndiye anayetuambia tusiyashukuru haya mambo. Kwa kweli mimi sijui ni dini gani. Sasa kama ni Mkristo anasali kwa Kikristo, basi aende na ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie kishawishini, bali utuopoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama ni Mkristo asome sala ile ya Baba yetu kama alivyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya Biblia, arudi chini, atafakari, amrudie Mungu wake, amwambie Mungu, nimekosea wapi, na awe tayari kuwaomba radhi Watanzania, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kumuomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli zile, na wakulima wote wa Tanzania, kwa sababu alikuwa pale kwenye wakulima ambao ndio wanaotulisha na kutuweka tuwepo wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu ametumia forum ya watu ambao mimi nawaitaga waheshimiwa wakulima, people who are making us eat and live and survive, ndio wanakwenda kuwatumia katika kueleza mambo. Kwa hiyo amrudie Mungu wake kama ni Mkristo, kwamba Mungu amsamehe kwa sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Kama ni Muislamu ambaye anaikiri adhana, kama ni Muislamu ambaye anaikiri adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashahadana ilala, ashahadana ilala, ashahadana Muhammad Rasulullah, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ayyala salah, ayyala salah, ayyala salah, ayyala salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kama ni Muislamu anayekiri adhana, basi amrudie Mola wake na azitafute rehema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akae chini atafakari na aone kwamba anahitaji katika Uislamu ule kupata nafuu gani katika kutafakari kwamba aliyoyaongea ameyaongea kwa maana gani. Narudia kusema kwamba maneno yaliyotamkwa Morogoro mimi sikubaliani nayo na sitakubaliana nayo na sitataka Watanzania wapotoshwe kwa maneno hayo na kauli hizo. Tuko katika kujenga taifa la amani, taifa lenye umoja. Mwisho I mean something to be surprised of, Nimekimbia sasa, naongea tena lugha ya Malikia wa Elizabeth marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Maana sisi ni wajukuu wengine wa Malikia yule, ni rangi za ngozi tu hizi. Kitu ambacho ni cha kushangaza ni kwamba hata amani, muungano na mshikamano wetu uliongelewa kwenye kile kikao, na wenyewe tukaonekana kana kwamba watu wauchukulie poa. Sijui kama naeleweka. Eti hata amani, muungano, mshikamano wetu watu wauchukulie poa. Mimi nikakaa nikawa surprised. Poa, tuko na Rais jasiri Mama Samia Suluhu Hassan, anaupiga mwingi, anafanya kazi yake vizuri, wote tunaiona, na ninachomwambia Samia kupitia nyinyi waandishi wa habari wa vyombo hivi mlioko hapa na Watanzania, hapana kukata tamaa, hapana kukatishwa tamaa. Watu kama hao watakuwepo, watu watakukatisha tamaa Samia, watu watakusema hivi, lakini hapana Samia kukata tamaa. Endelea kufanya kazi, tunakupenda Mheshimiwa Rais wetu, unafanya kazi vizuri, unatuongoza vizuri. Halafu watu tunasahau Samia alichukua uongozi wa nchi hii tarehe 19 Machi mwaka jana. Watu wanasahau hali ilivyokuwa. Wanasahau kabisa kwamba aliingia katika hali ipi. Na ndio maana juzi hapa mwaka huu ameunda kikosi kazi cha Profesa Mukandala cha demokrasia na siasa. Halafu anasimama mtu mmoja anasema kazi yote aliyofanya Mukandala ni null and void, tena void ab initio. Haifai. Kweli kwa dhamira ya rais kama huyu umepata bahati kama hiyo? Huyo mtu miaka mitatu iliyopita angeongea habari hizo? Mtu amekuundia na kikosi kazi. Mimi naishia hapo kwa kurudia kwamba Watanzania wasipotoshwe na kauli za kwamba wasiseme mama anaupiga mwingi, kwamba wasimpongeze Samia, wasipongeze kazi za serikali zetu, serikali ya awamu ya sita, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, serikali zinafanya kazi vizuri. Dr. Hussein Ali Mwinyi Zanzibar anafanya kazi vizuri, Mheshimiwa Samia hapa na timu yake yote, Mheshimiwa Philip Isidori Mpango makamu wake wa rais, na Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa wanafanya kazi nzuri. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Spika Tulia Ackson linafanya kazi nzuri. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, makatibu tawala, mawaziri, maded, madiwani wetu, wenye viti wetu wa serikali za mitaa, serikali za vijiji wanafanya kazi zao vizuri kabisa. Na kwa hiyo watu wasije wakabweteshwa na kauli kama hizi, waendelee kuishukuru serikali na waendelee kuipongeza na tuendelee kumpa courage na kumpa nguvu Mama Samia Suluhu Hassan anayetuongoza vizuri, aendelee kutuongoza vizuri. Ya kwangu ni haya. Sijui kama kuna swali. Unaniuliza kwamba Lusinde Livingstone, Mheshimiwa Kibajaji, Kibajaji ndio jina lake, Kibajaji, tunampenda sana, kwamba Kibajaji Livingstone Lusinde, Mheshimiwa mbunge wa Mtera, amependekeza kwamba Bashiru Ali Kakuru aachie ubunge wake na ajiuzuru. Mimi nitakujibu ifuatavyo. Bwana wetu Yesu Kristo alipoulizwa kwamba hivi wewe ndiye Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi, alijibuje? Alisema wewe wanena, akaishia pale. Sasa na mimi nakujibu hivi mwandishi wa habari kwamba Mheshimiwa Livingstone Lusinde akiwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka akiwa mbunge na ambaye ni profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na amekuwa mkuu wa shirika la makazi la Umoja wa Mataifa la Habitat kwa miaka 10. Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tibaijuka aliongea yafuatayo, na nukuu: huyu Livingstone Lusinde kauli anazozitoa humu bungeni Kwangu mimi kama profesa wa chuo kikuu ni za masters degree. Mwisho wa kunukuu. Sasa Profesa Anna Tibaijuka alimpa masters degree Livingstone Lusinde, mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nani? Swali lingine. Kwa maana nyingine ni kwamba Lusinde mimi naweza tena nikakiuka kauli yake. Sina cha kuongeza, Lusinde ameongea na ndio maana Bwana wetu Yesu anasema wewe wanena. Swali lingine, anayo haki. Naomba tuelewane vizuri hapa. Na hilo ndio limekuwa likizungumzwa kwenye mtandao. Watanzania wote wanayo haki ya kutoa maoni yao. Very good. Ila ukitoa maoni ambayo kwetu wengine yanapelekea watu kuwapotosha, tutakwambia mwenzetu, uhuru wako wa kutoa maoni umeutumia vibaya au kautafakari. Bashiru anao uhuru na anao uhuru wa kuendelea hata leo, hata kesho, hata kesho kutwa kutoa maoni yake. Hakuna anayemzuia. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko clear. Lakini ukitoa maoni kama haya ya kutuambia sisi watu wa Bukoba tunaopelekewa tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda kuelimisha watoto wetu, tunaokwenda kujengewa uwanja mpya wa ndege, kwamba tusishukuru au tusipongeze, kwa kweli tukwambie kwamba umetumia uhuru wako vizuri na tukusikilize na tukukubali. Uwanja ukiisha ule wa Bukoba tusipongeze kwa sababu utaambiwa anaupiga mwingi. Tukae kimya, turuke na ndege zetu tutue, tusishukuru. Hapana. Kwa hiyo uhuru anao wa kutoa maoni yake na kama alivyo wewe, kama ulivyo wewe na Mtanzania mwingine yeyote. Lakini ninachokieleza ni kwamba unautumiaje uhuru huu? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ukiniuliza mimi, toka ameingia madarakani tarehe 19 Machi 2021, ukisema unampa maksi ngapi, kama katika academics ningekuwa niko darasani za urais, Samia ningempatia maksi 99.3 kwa mia. Mimi 99.3%, ningeacha pointi 7 tu kwa sababu ni binadamu anaweza asikamilike, lakini 99.7 ningempa Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake wa mwaka mmoja na miezi takriban 7 sasa au 6 ambaye amekuweko madarakani. Changamoto zipo katika kazi ya urais tunaziona, lakini agree with me or not, Samia amejitahidi kufanya alivyofanya. Ukitilia maanani, alianza uongozi wake tarehe 19 Machi wakati wa corona na baada ya kifo cha ghafla cha mtangulizi wake, na nchi aliikuta vipi na ametupeleka vipi mpaka tunavyopumua leo na kwenda tunavyokula, tunakunywa vizuri, tunalala, tunaamka, tunakwenda. Nafahamu changamoto zipo, bado hela mifukoni kwa watu, atasema hazijawa nyingi na kadhalika, hiyo ipo. Bado tuna changamoto zetu za maji, za umeme na nini, amezikuta, lakini bado anapambana nazo zote day and night, anafanya kazi mama usiku na mchana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwamba wapi anafanya hajafanya vizuri sipaoni, na anapofanya vizuri namuomba aendelee kufanya vizuri zaidi. Aha, naomba nieleze yafuatayo na nitakwenda haraka ili tuweze kumaliza. Mimi nimepata bahati ya kumfahamu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, akiwa na umri wa miaka 23. Naomba kurudia. Mimi nimepata bahati ya kumfahamu Samia Suluhu Hassan akiwa na umri wa miaka 23, binti 23 years. Na nimemfahamu kutoka wakati huo mpaka leo. Kwa hiyo namfahamu. Samia Suluhu Hassan ni mtu mwenye roho nzuri. Narudia, Watanzania waelewe hiyo. Mama huyu. Kuna mtu mmoja juzi amesema tusimuite mama. Nikasema nataka tumuite baba. Mwanasiasa mkubwa tu. I mean, there are some things which are ridiculous. Eti msimuite Samia mama, muite rais. Hajazaa na watoto. Kuna watu wengine nadhani wana matatizo vichwani. Mama Samia Suluhu Hassan mimi nimemfahamu akiwa na miaka 23 na nimeendelea kumfahamu mpaka leo. Samia ana roho nzuri. Na kwa haraka haraka mnivumilie, nitawapa mfano mmoja. Mimi nilifanya kazi na Samia Suluhu Hassan na ameeleza yeye katika mikutano. Wao walikuwa Zanzibar kwenye mashirika yasiyokuwa ya serikali, sisi tulikuwa bara. Sisi tunapanda ndege kwenda South Africa, wao wanaenda na mabasi ili waokoe hela kwenda kujenga ofisi ya NGO za Zanzibar ile ya Mwavuli kule. Wanaenda kwa mabasi, zile allowance tunazolipwa. Wao wanakataa kupanda ndege, wanaenda kwa mabasi. Samia huyu na wenzake wanapata hela, wanaenda wananunua meza, viti, kompyuta kule Zanzibar kujenga ofisi ya Ngoza. Na Samia alikuwa ana engineer hiyo kitu kwamba tupate hela allowance tukate kidogo, Sasa Watanzania, hata nyie waandishi wa habari, nikiuliza nani nitampa allowance leo dola 1000 kwenda South Africa, akirudi aende pale ofisini kwa asema hakuna laptop, ngoja nitoe hii 400,000 tununue hata laptop moja katika allowance aliyolipwa kwenda South Africa. Mtihani. Samia alikuwa anafanya hivyo. Samia amekuwa ni mtu mwenye roho hiyo. Mimi nimefanya kazi naye na nimekuwa naye pale alipokuwa akiniambia Dennis, alikuwa mwenyekiti wangu, mimi nikiwa mkurugenzi wa shirika na akiwa mwenyekiti wangu wa bodi, na alikuwa akiniambia bwana, hizi hela tuziokoe, mimi zitakwenda kunisaidia ninunue kompyuta kule Angoza, ninunue vitu vya ofisi ya mashirika yasiyo ya serikali kule Zanzibar. Na tulikuwa tunafanya physically, nimefanya kazi naye na alikuwa hivyo, ni mtu mwenye roho nzuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, Samia hafanyi kazi kwa wajibu wake kwamba kwa kuwa ni job description yake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais kwamba afanye kazi kwa ile ili mradi tu. Hapana, yule ana dhamira nzuri, ana moyo mzuri Samia, na ndivyo alivyozaliwa, na namuombea Mungu aendelee hivyo mpaka hapo atakapomaliza muda wake wa urais. Na niwe wazi kwamba Chama cha Mapinduzi, mimi sio msemaji, yuko Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka na Mheshimiwa Chongolo na wengine, lakini Chama cha Mapinduzi msimamo wetu uko pale pale 2025 Samia Suluhu Hassan. Ndio utaratibu, ni utaratibu, sio kanuni wala sio sheria za chama, lakini ndio msimamo. Mpaka 30 tunaye kama rais na atatusaidia vizuri. Nataka Watanzania waelewe, na ili tumekuwa tuongea tunasema urais ni pamoja na kuzunguka nako kufanya Samia, ni ndani ya job description yake. Na anapokwenda Samia, hebu tuangalie tu, amekwenda Dubai, wawekezaji wangapi ameleta wa investment? Wengi. Amekwenda Marekani, wangapi ameleta? Wengi, mpaka akadhibitisha Mheshimiwa Kamala Harris, makamu wa rais wa serikali ya Marekani. Amekwenda China, tumepata soko la vanilla, soko la mazao mengine mengi tu. Amekwenda Misri, amesaini mikataba mingi, tunapata wawekezaji. Amekwenda kote alikokwenda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa Kenya, wafanyabiashara ameongea nao. Uganda kwa Museveni, Mzee Kaguta, bomba la mafuta. Safari za rais nje ya nchi, Watanzania waelewe ni plus, ni a very big plus, na wamuombee azidi kwenda na aende kusafiri. Nilikwisha sema hivi na narudia, if you want to make money you have to use money. Kama unataka kutengeneza pesa lazima utumie pesa. Ndio hiyo, huendi kunegotiate bilioni 500, trilioni 4 kwa kukaa tu ndani na kufungua mlango na kunywa kahawa bila kupanda ndege ukatumia milioni 200 ukaenda kuleta trilioni 4. Uliona wapi? Hakuna hiyo. Kwa hiyo atatumia fedha. Najua wanachokiangalia Watanzania, oh, entourage yake anakuwa na walinzi ndio ni rahisi, lakini haleti fedha hapa, haleti hela, anakwenda tu Royal Tour haileti pesa hapa. Kwa hiyo Samia ataendelea kwenda, urais ndivyo ulivyo, na safari hizo zote kama ulivyouliza mwandishi wa habari ni plus, na Watanzania waelewe hivyo na wamuelewe rais. Ndivyo urais unavyokwenda na ni faida kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waingereza wanasema the difference is the same. The difference is the same. Kwa maana kwamba katika kujibu swali lako hilo ni gumu sana kulitofautisha, na ndiyo maana kuna mtoto anasomeshwa na babake mpaka chuo kikuu, anakwenda anamnunulia babake gari moja nzuri. Baada ya kupata pesa anasema, mzee, nakushukuru ulinisomesha mpaka chuo kikuu na gari hii nakupa na hii nyumba nakujengea. Mwingine anasema sikupi chochote kwa sababu ilikuwa wajibu wako, wewe ulinizaa. Ndio maana nimekwambia the difference is the same. Umenielewa? Sitaki kwenda zaidi kwenye philosophy kubwa, lakini kiuhalisia watu wakipelekewa maji wakishukuru washukuru, uwaache washukuru, wasiposhukuru uwaache wasishukuru. Sisi hatulazimishi mtu kushukuru. Ninachokiongea mimi hapa ni hivi, mwenye kutaka kushukuru ashukuru, asiyeshukuru aache, wala hatapigwa viboko wala kuulizwa kwa nini ukushukuru. Ila anayetaka kushukuru usimzuie kwamba asifanye nini, asishukuru. Kwa hiyo kama ni mradi wa maji umepelekwa kama ulivyouliza kijijini, wananchi wakasema tunataka kuchinja ng'ombe wawili hapa kumshukuru waziri nani serikali, na tunamwomba waziri wa maji aje hapa, aje sijui na waziri wa kilimo, tuje kidogo tupate supu hapa na kongoro na kila kitu na nini. Usiwaambie ng'ombe wewe nao msitoe, msishukuru huo mradi wa maji. Let them do what they want. Kwani kila mtu atakwenda? Asiyetaka kushukuru hatakwenda, atasubiri yale maji anywe na mengine nini na nini basi, si ndio? The difference is the same. Tunachosema, anayetaka kushukuru usimzuie kushukuru, mwache ashukuru. Asiyetaka kushukuru mwache asishukuru, wala hataulizwa na mtu. Sasa ni jambo jema hilo, tungelikubali.
Na Biblia inasema lililokuwa jema tuendelee kulibeba kama jema. Akiendelea kufanya hivyo anakuwa ametenda jambo jema, na jema daima litakuwa jema, kwa sababu Biblia inasema katika Mithali kwamba mtu mwenye haki atastawi kama mtende, ataota kama mwerezi wa Libano. Ni kwamba kilichokuwa haki kitabaki ni haki, kwa sababu wanasema kwamba wrong is wrong even if everybody does it, and right is right even if nobody provides it. Ndio hali halisi hiyo. Nafikiri tumemaliza. Mimi nawashukuru na nawatakia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.